Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, idha anzala Allahu biqaumin adhaban, Allah subhanahu wa ta'ala anapowateremshia watu wa eneo fulani adhabu, aswaba la adhabu man kana fihim, adhabu ile itawafikia watu wote waliokuwa wako mahali pale. Thumma bu'ithu ala amalim, kisha watakwenda kufufuliwa huko na kila mtu atahukumiwa kutokana na amali yake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa mafundisho ya kwamba pale tunapowaona wenzetu wanafanya makosa tusiwanyamazie, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anapoleta adhabu, mathalan mji watu wameingilia mambo ya ulevi, wameingilia mambo ya madawa, wameingilia mambo ya dhulma, wameingilia jambo lolote baya, watu katika sehemu uzinifu umekuwa hadharani, ulevi umekuwa, Allah subhanahu wa ta'ala anapoleta adhabu yake haichagui aliyekuwa mwema wala aliyekuwa mwovu, wote itawafikia. Yule mwema adhabu ile itakuwa ndiyo mtihani wake, na yule muovu adhabu ile ndio itakuwa ni adhabu yake. Kwa hivyo maanake ni kwamba pale tunapowaona wenzetu wanafanya mambo mabaya tuwakataze, kwa kule kunyamaza, na sisi ikija adhabu itatupata. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na adhabu zake, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwakumbusha wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.